Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mambo ambayo kwamba huyapata yule mwenye kumsalia Mtume Muhammad ni kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu humjalia kuingia katika kundi la wenye kutakiwa shufaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi iliyo katika ya Imamu Tabarani, Musnad Imamu Tabarani, asema man salla alaihi ashran idha asbaha wa ashran idha amsa faza bishafaatihi, mwenye kumsalia Mtume mara 10 wakati wa asubuhi na mara 10 wakati wa jioni atapata shafaa yake, atafaulu kwa shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi nyingine leo katika Sunan Musnad Imamu Ahmad, atakayesema Allahumma salli ala Muhammad, kisha akasema Allahumma anzilhu almaq'ad almuqarrab indaka yawm alqiyama wajabat lahu shafaati yawm alqiyama. Yule ambaye kwamba atakayemsalia Bwana Mtume Muhammad kisha akamwombea dua Mwenyezi Mungu mteremshe au mweke Mtume Muhammad sehemu ambayo kwamba ya ukaribu kwako wewe siku ya Kiyama, basi mtu huyo atapata shufaa yake siku ya Kiyama. Ni kwamba haya twaeleza ili ujue thamani ya mtu wa kumswalia Mtume Muhammad, na moja tosheleza ya kwamba utakuwa ni mwenye kupewa shafaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni jambo dogo, ni jambo ambalo kwamba lisichochukua wakati. Asubuhi ukiamka msalie mara 10 na jioni mara 10 ya kupelekea wewe upate shufaa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika kundi la watakaopewa shufaa na Bwana Mtume Muhammad, bali atujalie ni wale wa kuingia peponi pasi na hisabu. As'adallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.